بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام العالم الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي ابن سرور المقدسي الجماعيلي رحمه الله تعالى في عمدته كتاب الصلاة، باب فضل الجماعة ووجوبها. Anasema al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Umdatul Ahkam, kitabu as-Salah, babu fadli al-jamaa. Huu ni mlango wa fadhila za jamaa, wa wujubiha au babu wujubiha takdiri yake, na mlango wa wajibu wa hiyo jamaa. الحديث الأول عن عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar, yani ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, salatu aljamaa, sala katika jamaa au swala ya jamaa, afdalu min salati alfadh, ni bora zaidi kuliko swala ya mtu pekee au mtu pweke, sababu alfadh huwa alwahid alladhi lam yusalli fi jamaa. Kwa afdalu min salati alfadh, ni bora zaidi kuliko sala ya aliye pekee, bi 27 daraja, kwa mara 27 daraja. Ya Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala, daraja marra, maana anna ar-rajula idha salla as-salata fi jama'a kanat azyad thawaban mimma sallaha wahdahu bi 27 marra. Maana ya hadithi kwamba mtu atakaposwali sala katika jamaa, basi inakuwa swala ile ni zaidi, kanat azyada thawaban, inakuwa imezidi zaidi hiyo sala katika thawabu, mimma idha salla wahda, kuliko pale atakapokuwa ameswali peke yake, hali ya kuwa peke yake, bi 27 mara, kwa mara 27. Yani swala kama ile hata ukiiswali mara 27, wewe ukiiswali peke yako hata uswali mara 27 huwezi kufikia fadhila alizozipata aliyeswali mara moja tu katika jamaa. Hii ni hasara, inaonekana hasara ya wazi kwa wale ambao yatakhallafuna an aljamaa, wanabaki nyuma kuacha jamaa, wakawa wanaswali katika majumba yao au kwenye maduka yao au maofisi yao, wanaswali peke yao badala ya kuswali na jamaa muslimin. Kwa hadithi inaonyesha fadhila za jamaa na kwamba sala ya jamaa ina thawabu nyingi zaidi kuliko mtu kuswali peke yake kwa mara 27. Na jamaa kama wanavyoeleza na muhaqiquna min ahli alilm inapatikana kwa watu wawili, alikuwepo imamu na maamuma. Ndio maana katika hadithi akasema min salati alfadh, alfadh huwa alwahid, kuonyesha kwamba wakiwa ithnan fama fawq inakuwa ni jamaa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, salatu ar-rajuli fi jama'a tudha'afu ala salatihi fi baytihi wa fi suqihi 25 dhifa.
Salatu rajuli fi jamaa, swala ya mtu pamoja na jamaa, fi jamaa, fi jamaa yani maa jamaa, swala ya mtu pamoja na jamaa, tudhaafu, huzidishwa, ala salatihi, juu ya swala yake, hiyo swala ya jamaa huzidishwa thawabu juu ya swala yake, fi baitihi, nyumbani kwake, katika nyumba yake, wa fi suqihi, na katika mahali, katika soko lake, ni mahali pa biashara yake, ndio fi suqihi. Wa fi suqihi, na katika soko lake, yani mahali pa biashara yake. 25 dhifa, kwa kawili 25, kwa kawili 25, yani ziada 25. 25 dhifa, kwa kawili 25. Dhifa ni kawili au maradufu ile, mara 25. Wadhalika, inaweza kusema salatu rajuli fil jamaa, swala ya mtu pamoja na jamaa, tudhaafu, inafanywa kawili, yani inazidishwa, ala salatihi, juu ya swala yake, fi baitihi wa suqihi, inazidishwa katika swala yake aliyoswali katika nyumba yake na soko lake, 25 dhifa, kwa ziada 25. Kisha akasema wadhalika, anatoa sababu sasa, na huko kuzidishwa huko, wadhalika, na huko kuzidishwa huko, annahu, kwamba yeye au kwamba mambo yalivyo, annahu kwa fathi ya hamza, kwa sababu kuna kadiriwa lamu ya taalili hapo, takdiri yake liannahu, itiwa fatha ya hamza kwa sababu hukadiriwa lamu ya taalili. Wa annahu ay liannahu, kwa sababu mambo yalivyo, kwa sababu hali na shani. Idha tawaddaa, pindi atakapotawadha. Na hilo la kuzidishwa ni kwamba ni kwa sababu kwamba yeye atakapotawadha, fa ahsana alwudhu'a, akaufanya vizuri udhu. Umetawadha nyumbani kwako ukatawadha vizuri kabisa, asbaghta alwudhu'a, ukaleta ukatimiza udhu wako vizuri kwa usafi kabisa, kwa utaratibu, ikawa udhu umekamilika. Thumma kharaja ila almasjid, kisha huyu mtu akatoka akenda msikitini. Thumma kharaja ila almasjid, kisha akatoka kwenda msikitini. Thumma kharaja ila almasjid, kisha akatoka kwenda msikitini. La yukhrijuhu illa as-salah, hakikumtoa yeye, halikumtoa yeye isipokuwa sala. Yani hakuna kitu kilichomtoa nyumbani kwake isipokuwa sala. Kinachompeleka msikitini ni swala tu, hakuna kingine anachokifuata pale. Ndio jambo la asli, si kwamba aenda msikitini kwamba kuna maskani, kuna kijiwe chake pale akakaa, la, au kuna mtu amdaye amfuate, la, la yukhrijuhu illa as-salah, haikumtoa yeye isipokuwa swala. Lam yakhtu khatwatan, lam yakhtu khatwatan, hatapiga hatua yoyote, hatapiga hatua yoyote, illa rufi'at lahu biha daraja, isipokuwa itanyanyuliwa kwa ajili yake yeye kwa hatua hiyo daraja. Illa rufi'at lahu, isipokuwa itanyanyuliwa kwa ajili yake yeye. Hilo lahu dhamiri inarudi kwa huyo aliyetoka, huyo aliyechukua udhu vizuri akatoka. Lahu, kwa ajili yake yeye, biha, kwa hiyo khatwa. Dhamiri hizi kila moja inarudi mahala pake. Biha, kwa hiyo khatwa, darajatun, itanyanyuliwa daraja. Kwa hiyo naibul fa'il wa rufi'at ni darajatun, yani rufi'at darajatun lahu biha, itanyanyuliwa daraja yake kwa sababu ya hiyo hatua. Kwa hiyo ukinyanyua mguu mmoja kuelekea msikitini, kila hatua moja unayopiga unapanda daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala anamnyanyua manzila, anampa daraja. Wa hutta anhu biha khati'atun, na ataondolewa yeye kwa sababu ya hatua hiyo kosa. Inawezekana ikawa sayyi'a, kwamba ni kosa, au muradi wake ni uqubatu sayyi'a, ni yale ile adhabu ambayo ilikuwa anastahili kuipata kwa sababu ya hilo kosa. Pengine ilikuwa na makosa ameyafanya, Anastahiki mbele ya Allah tabaraka wa taala kuadhibiwa, lakini kwa sababu ametia udhu nyumbani, ametoka amekwenda msikitini, hakuna kinachompeleka ila ni swala. Kwa kila akinyanyua hatua moja ananyanyuliwa daraja mbele ya Allah na anaondoshewa adhabu, anaondoshewa ovu alilolitenda. Wa hutta anhu, na ataondolewa yeye biha, kwa hatua hiyo, khati'atun, kosa. Fa idha salla, na pindi atakaposwali, kama hivi sasa umefika hapo umeswali, lam tazali almalaikatu tusalli alayhi, hawataacha kuwa malaika wanamswalia. Yani umefika msikitini ukaswali tahiyatul masjid, malaika wanakutakia, wanakuombea khairi. Lam tazali almalaika tusalli alayhi, hawataacha kuwa malaika wanamuombea yeye khairi, yani tad'u lahu, malaika wanamuombea tu, wanamuombea maadama fi musallahu, muda wa kuwa yuko katika mahali pake pa kuswali. Fi musallahu, ay fi makani salati, katika mahali pake pa kuswali. Maadama fi musallahu, muda wa kuwa yuko katika mahali pake pa kuswali. Wanasemaje malaika? Yani wakati huo umekaa mahali hapo, wanasema Allahumma salli alayhi, ewe Allah mswalie yeye, yani kwa maana msifie yeye mbele ya malai al-a'la, mbele ya wale watukufu walioko juu huko, msifu yeye, mtaje kwa uzuri, kwa maana salli alayhi. Allahumma salli alayhi, ewe Allah mswalie yeye. Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe yeye. Allahumma arhamhu, ewe Allah mrehemu yeye. Wala yazalu fi salati, na hataacha kuwa anaandikiwa thawabu za swala, man tadhara as-salah, muda wa kuwa anangojea swala, yani muddata intidharihi as-salah, muda wa kuwa anangojea swala. Wala yazalu fi salati, na hataacha kuwa anaandikiwa thawabu za swala, ay fi thawabi salati, hataacha kuwa katika thawabu za swala, ma man tadhara as-salah, muda wa kuwa amengojea swala. Hadithun adhim, hadithun adhim, hadithi kubwa, lau kana an-nasu ya'lamun. Katika fawaidi za hadithi hii ni kuonyesha fadhila ya swala ya jamaa msikitini. Hii ni jambo la kwanza. Na faida ya pili ni kwamba swala ya kuswali jamaa msikitini ni bora zaidi kuliko mtu kuswali nyumbani kwake, hata akiswali na mke wake na watoto wake, lakini hakuja msikitini, basi swala ya msikitini ni bora zaidi kuliko kuswali nyumbani kwake au kuswali sokoni kwa daraja au kwa mara 25. Tujalie kwa nyumbani kwako mwenyewe uswali jamaa na wake zako na watoto wako, bado atakiwa uje msikitini. Kwa hiyo yule anakuja msikitini kuswali anakuzidi wewe mara 25. Hiyo swala yako wewe uliswali mara 25, kama ni ya dhuhuri yako basi mara 25 ndio pengine unaweza ukamfikia huyu aliyeswali msikitini kwa jamaa. Sasa hiyo dhuhuri kuswali mara 25 bado dhuhuri iko, kwamba humwezi huyu. Kadhalika katika miongoni mwa sababu, na hili watakiwa watu walifahamu sasa, miongoni mwa sababu za watu kuzidishiwa fadhila za swala ya jamaa ni mtu kujitaharisha akiwa yuko nyumbani. Haya mambo ya kukimbilia maji ya msikitini na kujitaharisha msikitini, haya ni mambo yamekuja baadaye sana na yanawakosesha watu wengi fadhila. Wewe jitaharishe huko nyumbani kwako, chooni na nyumbani kwako, ukimaliza chukua udhu, tawadha vizuri, swali sunna, toka nyumbani kwako ndio msikitini. Fika msikitini, muda bado upo, swali tahiyatul masjid, subiri swala. Sasa wakati ule waongojea swala, malaika wanamuomba Allah tabaraka wa taala, anamwambia Allahumma salli alayhi, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, wanakuombea hivyo hivyo, dua zinaendelea mpaka swala itakapokimiwa. Kwa hiyo miongoni mwa faida zinazopatikana katika ukamilifu wa hii swala ya jamaa ni kukamilisha tahara na kutoka nyumbani kwa ikhlas, kwa ikhlas kabisa, kwenda msikitini kwa ajili ya sala. Kadhalika kuingia msikitini mapema. Na katika yale ambayo yanapatikana, Allah tabaraka wa taala kwa zile hatua unazozipiga Thawabu zinapatikana na madhambi yanafutwa. Na watu walikuwa wakikaa mbali, si kama sasa walikuwa wakikaa mbali na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakitembea wakitafuta ajiri hizo, tembea wakitafuta hizo ajiri ambazo zinapatikana. Kadhalika katika faida zinazopatikana ni kuombewa dua na malaika, na kadhalika kuthibitisha kwamba kuna malaika na wanawaombea watu wema malaika hao. Hizi ni baadhi ya fawaid. Tuendelee na hadithi nyingine. Wa anhu, na imepokewa kutoka kwake radhiyallahu anhu, kutoka kwake Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qal, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, athqalu salati ala almunafiqin, swala nzito zaidi juu ya wanafiki, swala iliyo nzito zaidi juu ya wanafiki. Athqalu salati ala almunafiqin, swala iliyo nzito zaidi juu ya wanafiki, salatu al-ishai wa salatu al-fajr, ni swala ya isha na salatu al-fajr. Hizi swala mbili ni nzito sana kwa wanafiki. Mtu anakwenda msikitini, kama akifika kwenye swala pia ataswali kiuvivu uvivu, ajisukuma sukuma hiyo, kwa sababu ni swala nzito kwa mnafiki. Walau ya'lamuna ma fihima, na lau wangelijua yale yaliyomo katika hizo swala mbili. Walau ya'lamun, na lau wangelijua ma fihima, yale yaliyomo katika hizo swala mbili, la atauhuma, wangeziendea hizo swala, walau habwa, japo kwa kusota, ili kwa kuondoshwa kana na ismu yake, walau kana habwa, au walau kana al-ityanu habwa, walau kana ityanuha habwa, japo kulikuwa kule kwenda kwao ni kwa kusota, habwa, kwa kusota. Walau ya'lamuna ma fihima, na lau wangalijua yaliyomo katika hizo swala mbili, la atauhuma, wangaliziendea swala hizo mbili, walau habwa, japo wangelikuwa kwa kusota. Walaqad hamamtu, na kwa hakika, au wallahi nilikusudia. Walaqad hamamtu, wallahi nilikusudia, kwa maana azamtu au aradtu, ndio maana hamamtu. An amura bis-salati fatuqama, nilikusudia swala isimamishwe, ni kwamba pafanywe iqama, hebu kimu swala hapa wewe, amwamrishe mtu, nilikurubia kufanya hivyo. Thumma amura rajulan, kisha nimwamrishe mtu, fayusalli binnasi, awaswalishe watu, yani swala, kimu swala wewe, alafu wewe waswalishe watu. Thumma antaliq, kisha mimi niondoke, kisha niondoke mimi, ma'i birijali, pamoja nami watu, waondoke pamoja na mimi watu. Thumma antaliqu ma'i birijali, kisha niondoke mimi. Thumma antaliqu, kisha niondoke mimi, ma'i, pamoja na mimi, birijali, watu, ma'ahum huzamun, ma'ahum huzamun min hatabin, na hali ya kuwa pamoja na wao tita la kuni, mrundo la kuni, tita la kuni au kuche la kuni au mrundo wa kuni. Natamani niondoke na watu hali ya kuwa pamoja na wao wana tita la kuni, ila qaumin, kuendea watu ambao la yashhaduna as-sala, hawahudhurii swala. Fa uharriqa alaihim buyutahum binnar, kisha nizichome nyumba zao kwa moto. Natamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, natamani mimi lau nimwamrishe mtu fulani, wewe kimu swala, kisha nimwamrishe mtu mwingine, wewe swalisha watu, alafu mimi niondoke na kikundi cha watu, watu hao wamebeba mirundo ya kuni, tunakwenda katika nyumba za watu ambao hawakuja msikitini, alafu tuzitie moto nyumba zao. Natamani ingekuwa hivyo, lakini Mtume swalla salam kilichomzuia kule nyumbani, kuna watu wenye nyudhuru ambao hawakulazimishwa kuswali swala za jamaa, kuna wanawake kule, kuna watoto wadogo, kuna wagonjwa na watu wenye nyudhuru mbalimbali. Lakini kwa ni hawa watu wenyewe tu, mimi ningekwenda nikawatilia moto nyumba zao, kuonyesha umuhimu mkubwa uliomo katika swala hii ya jamaa. Na ndio maana wanawachuoni wakasema swala ya jamaa ni fardhu ain ala rijal, ni fardhu aini kwa kila mwanamme albaligh alaqil, na sio fardhu kifaya Kwamba wakiswali baadhi basi baadhi nyingine imetosheleza, au ni sunna muakkada, la, ni fardhu ain kwa kila mwanamume albaligh alaqil, ila atakapokuwa na udhuru wa kisheria. Kwa hiyo inaonyesha faida, jambo kubwa kabisa, kwamba ni muhimu watu kuhudhuria swala za jamaa. Watu wasifanye taatili ya misikiti wakaiacha kwa wakaswali majumbani mwao. Naendelea na hadithi ya Abdullah bin Umar. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sta'dhanat ahadakum imra'atuhu ila almasjid, idha sta'dhanat ahadakum imra'atuhu, idha sta'dhanat ahadakum imra'atuhu, atakapomuomba idhni mmoja wenu mke wake, ila almasjid, kwenda msikitini, fala yamna'uha, asimzuie. Mmoja wenu nyinyi akiombwa idhni na mkewe kwamba ataka kwenda msikitini, asimzuie. Idha stadhanat ahadakum imra'atuhu ila almasjidi fala yamna'uha, atakapoomba idhini mmoja wenu na mke wake asimzuie kwenda msikitini, asimzuie. Qal faqala Bilal ibn Abdullah, akasema Abdullah ibn Umar, amesema Bilal bin Abdullah, wallahi lanamna'ahun, wallahi naapa kwa Allah tutawazuia, tutawazuia, tutawazuia. Yeye ameambiwa Abdullah bin Umar anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakapoomba idhini mmoja mke wa mmoja wenu kumuomba mmoja wenu idhini ya kwamba anakwenda msikitini, basi asimzuie mke wake. Bilal bin Abdullah bin Umar anasema wallahi nitamzuia, nitamzuia, nitamzuia. Abdullah bin Umar anasema qal, anasema rawi, fa aqbala alayhi qal, faqala Bilal, Bilal bin Abdullah akasema fa aqbala alayhi Abdullah fasabbahu sabban sayyi'a, akamwelekea yeye Abdullah bin Umar akamtukana matusi mabaya, yani maneno makali akamwambia. Abdullah bin Umar akamwelekea Bilal bin Abdullah akamwambia maneno makali kabisa. Ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qattu, kwa fasabbahu sabban sayyi'a, akamtukana yeye matusi mabaya, yani akamwambia maneno makali kabisa. Ma sami'tuhu, sijawahi kumsikia yeye. Ma sami'tuhu, sijawahi kumsikia yeye, sija kumsikia Abdullah ibn Umar sabbahu mithlahu qattu, amemtukana yeye mfano wake kabisa mpaka mara yangu hii, yani kabisa sija kumsikia, sijawahi kusikia akitoa maneno kama hayo kabisa. Waqala akhbiruka an rasulillah, na akasema nakusimulia wewe kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wataqulu wallahi lanamna'hun, wallahi lanamna'hun, nakusimulia wewe kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha unasema na apa kwa Allah tutawazuia. Vipi? Mimi nakwambia mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wewe unasema utawazuia. Vipi bwana? Kwa Bilal Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala akamwambia maneno makali Bilal ibn Abdullah, kwa Bilal ibn Abdullah ibn Umar ibn Khattab, mtoto wake yani. Huyo aliyekuwa akisema maneno hayo kwamba tutawazuia ni mtoto wa Abdullah ibn Umar, na ndio maana pia akapata nafasi ya kumtukana baba, anamtukana mwanawe. Huyu ni ndugu yake Salim. Salim na Bilal ni ndugu, Salim bin Abdullah na Bilal bin Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. وفي لفظ لمسلم لا تمنعوا إماء الله مساجد الله, na katika lafdhi la Imam Muslim, msiwazuie Wajakazi wa Allah na misikiti ya Allah, yani msiwazuie wanawake. La tamna'u ima Allah, msiwazuie wajakazi wa Allah, masajid Allah, na misikiti ya Allah. Waacheni wende wakaswali, wakitaka kuswali wapeni ruhusa. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kufaa kuhudhuria wanawake kwa kuhudhuria swala msikitini pamoja na jamaa. Kuna shurutishwa kwamba kuto kuwepo hali ya fitna, kama vile kujitia manukato. Mwanamke akitia manukato haruhusiwi kwenda msikitini. Idha shahidat ihdakunna almasjid fala tamassa tiba au fala tamassa tiba, asiguse manukato. La itakuwa nafi, sio au la nahi, fala tamassu tiba. Mfano wake, mfano matusi yako, na mfano wake kabisa mpaka wakati wa nguvu. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, niliswali pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam rak'atayn qabla adh-dhuhri, rakaa mbili kabla ya dhuhri, wa rak'atayn qabla adh-dhuhri, rakaa mbili kabla ya dhuhuri, wa rak'atayn ba'da adh-dhuhri, rakaa mbili baada ya dhuhuri, wa rak'atayn ba'da al-jum'a, na rakaa mbili baada ya al-jum'a, wa rak'atayn ba'da al-maghrib, na rakaa mbili za baada al-maghrib, wa rak'atayn ba'da al-isha, rakaa mbili baada al-isha. Wa fi lafdh fa amma al-maghrib wal-isha wal-jum'atu fa fi baytihi, na katika lafzi nyingine ama maghrib yani swala ya maghrib na isha, rakaa mbili zile za maghrib za baada al-maghrib, na rakaa mbili za baada al-isha, na baada al-jum'a, rakaa mbili za baada al-jum'a, fa fi baitihi, ni katika nyumba yake, nyumbani kwake. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali nyumbani kwake. Wa fi lafdhi lil-Bukhari, na katika tamko jingine la Imam al-Bukhari, anna ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwamba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema hadathatni Hafsatu, amenisimulia mimi Hafsa, kasimulia na dadake Hafsa bint Umar na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, na huyu dada yake ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amenisimulia mimi Hafsa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli sajdataini khafifataini, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa mbili, sajidataini, rakaa mbili, khafifataini, nyepesi. Sajidataini kwa maana ya rak'ataini, baada ma yatlu'u ash-shamsu, baada ma yatlu'u al-fajr, baada ya kuchomoza alfajiri, baada ma yatlu'u al-fajr, yani baada tulu'i al-fajr, kwa sababu maana masdaria, baada tulu'i al-fajr, baada ya kuchomoza alfajiri. Wakanat sa'atan, na ulikuwa ni muda ambao, wakanat sa'atan, na ulikuwa ni muda ambao la adkhulu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam fiha, siingii kwa mtume sallallahu alayhi wasallam katika muda huo. Wakanat sa'atan, na ulikuwa ni muda ambao la adkhulu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam fiha, siingii kwa mtume sallallahu alayhi wasallam katika muda huo. Kwa siendi kwa mtume kwa sababu najua sasa hivi mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali rakaa mbili, anafanya ibada. An Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala shay'in min an-nawafil, hakuwa mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kitu chochote katika swala za sunna ashadda taahudan minhu, ni zaidi katika kuzipatiliza kuliko hizo, ala rak'atay al-fajri, kuliko rakaa mbili za alfajiri. Maneno yamejizongazonga hapo, lakini maana yake lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala shay'in min an-nawafil ashaddu ta'ahudan minhu, hakuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya kitu chochote katika swala za sunna ni mwenye kuzipatiliza zaidi. Tukitafsiri hivi itakuwa maneno yananyoka, ala rak'atay alfajri, kuliko rakaa mbili za alfajiri. Yani hakuna sunna ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa akiipatiliza mno kuliko zile rakaa mbili za kabla alfajr. Kabla ya swala alfajr ilikuwa akiswali rakaa mbili. Sasa hizo ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akizipatiliza sana. Wa fi lafdhi limuslim, wa fi lafdhi limuslim, na katika tamko la Imam Muslim, rak'atal fajri khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili za alfajiri ni bora zaidi kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Kupata zile rakaa mbili za alfajiri zile za kablia zile ni bora zaidi kuliko kupewa vitu vya duniani na vilivyomo ndani yake. Babu al-adhan, huu ni mlango wa adhana. Adhana na al-i'lamu bihudhuri waqti fi'li as-salati bidhikrin makhsus. Katika sheria adhana ni kutangaza kuingia wakati wa kutenda swala, lakini kwa dhikri maalum, ina wito wake maalum. Na hii ni katika alama na nembo za Uislamu. Imewekwa adhana katika mwaka wa kwanza Hijiria, baada ya miezi 9 kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Anasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qal, amesema Anas, umira Bilal, aliamrishwa Bilali an yashfa'a al-adhana, kuifanya mara mbili mbili adhana. An yashfa'a al-adhana, kuifanya mara mbili mbili adhana, maana an yashfa'a. Wa yutira al-iqama, na kuifanya mara moja moja iqama, witri na shufa. Kwa hiyo adhana inakuwa ni mara mbili mbili, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa shahada zile mara mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili, ashhadu anna Muhammadan rasulullah mara mbili. Kwa yashfa'a al-adhana, kuifanya mara mbili mbili adhana, wa yutira al-iqama, na kuifanya mara moja moja iqama. An Abi Juhaifa Wahb ibn Abdullah as-Suwai radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Juhaifa Wahb bin Abdullah as-Suwai radiyallahu anhu. Huyu bwana alifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam saghiran fi akhir umri an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na alisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amehifadhi baadhi ya maneno. Na inasemekana kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akifariki ilikuwa bado hajafikia baligh. Abu Juhaifa anasemaje? Abu Juhaifa qala, amesema ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa huwa fi qubbatin lahu hamraa min adamin, na hali ya kuwa yeye yu katika hema lake jekundu la ngozi, hema la ngozi jekundu, lakini min adam biwazni qalam, mufrad yake ni adim. Adim wa huwa aljild almadbugh. Adim ni ile ngozi yenye kuambuliwa, yenye kutiwa rangi, imesafishwa vizuri. Kwa hiyo adam ni jamu ya adim, ndo ma tahta adimi sama, ile juta la mbingu lile. Ndio maana akasema wa huwa fi qubbatin la qala ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam fi qubbatin lahu, yuko katika au yuko katika hema lake, hamraa, jekundu, min adam, la ngozi. Qal, akasema Abu Juhaifa, fakharaja Bilal biwudu'in, akatoka Bilali na maji ya udhu. Bilali akatoka na maji ya udhu. Famin nadhihin wa na'im, kuna mwenye kutabaruku na maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, au kuna mwenye kuchukua machache na kuna mwenye kuchukua maji mengi. Famin nadhihin, kuna mwenye kuchukua maji machache, wa na'il, na mwenye kuchukua maji mengi. Nadhihin man akhadha qalilan yandahuhu nadhan ala a'dha'i wudu'ihi, wa na'il ay man ya'khudhu kathiran yaghsilu bihi a'dha'a wudu'ihi ghasla. Kwa kuna ambao walikuwa wakichukua kidogo na walikuwa wakichukua mengi. Famin nadhihin, kuna mwenye kuchukua Maji machache, mwingine anasema mwenye kutabaruku, wanaili, na mwenye kuchukua maji mengi. Qala fa kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema akatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwenye lile hema lake. Wa alayhi hullatun hamra'u, na hali ya kuwa liko juu yake au hali ya kuwa pana juu yake kipambo chekundu, ni vazi jekundu, amevaa nguo nyekundu. Hullatun hamra, yani zile thauban kaizari warida, lakini ilikuwa ni hamra, yani mukhattata bi khututin humr, imepigwa mistari mekundu. Kaanni anzuru ila bayadhi saqaihi, kana kwamba mimi ninatazama ule weupe wa miundi yake, miguu yake ilivyokuwa meupe. Kana kwa Mtume swalla salam kashafa anhum, alifunua miguu yake. Kaanni anzuru ila bayadhi saqaihi, kana kwamba mimi ninatazama weupe wa miundi yake, miguu yake. Qala fatawadda, akasema akatawadha. Wa adhana Bilal, na akaadhini Bilali, akatawadha na akaadhini Bilali. Qala, akasema faja'altu atatabba'u fahu hahuna wa hahuna, sema nikawa ninafuatilia kinywa chake hapa kwa hapa, hahuna wa hahuna, hapa kwa hapa, yani alyamin washimal. Kuntu atatabba'u, yani utabi'u, basi nafuatilia ile kinywa chake, fahu yani mdomo wake, hahuna wa hahuna, hapa kwa hapa. Yaqulu yaminan wa shimala, anasema kuliani na kushotoni, yaminan wa shimalan, anasema nini? Hayya ala salah, njooni katika sala. Hayya ni fi'li, ay aqbilu ala salah, kwenye swala anasema hivyo. Alafu hayya ala alfalah, njooni kwenye uongofu, kwenye kufaulu. Alfawz, alfalah, alfawz, kufuzu, kufaulu. Thumma rukizat lahu anaza, kisha akakitiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mkuki, pakakitwa mkuki pale mbele. Fataqaddama, akasogea mbele. Fasalla dhuhra rak'atayn, akaswali ya dhuhuri rakaa mbili. Thumma lam yazal yusalli rak'atayn, kisha hakuacha kuwa, yani aliendelea. Thumma lam yazal yusalli rak'atayn, kisha hakuacha kuwa anaswali rakaa mbili, yani aliendelea kuswali rakaa mbili. Hatta rajaa ila almadina, mpaka akarudi Madina. Ina maana alikuwa yuko safarini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anatawadhu. Alikuwa na kijihema chake kidogo cha ngozi nilichukua amekifikiza. Watu walikuwa hawakai katika mahema kama hayo, yeye akakaa kwenye kijihema kidogo cha ngozi. Kadhalika yafaa kuwagaia watu maji, ukafanya tauzii, kuwasaidia watu, huyu achukua hiki, achukua kwa ajili ya watu watawadhe. Kadhalika yafaa kuvaa nguo nyekundu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivaa al-hullatul hamra. Kadhalika inajuzu tashmir, kuipandisha nguo juu zaidi mpaka ikawa miundi miwili inaonekana, hasa hasa anapokuwa safarini. Na kadhalika hadithi inaonyesha kwamba miundi miwili au miguu miwili si aura, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunua miundi yake. Kadhalika hadithi inaonyesha kwamba adhana imewekwa katika sheria hata safarini. Kadhalika katika adhana kuna kuzungusha uso, tazama kuliani, hayya ala salah, hayya ala salah, kisha hayya ala kushotoni. Kadhalika mashru'iyya, kwa sheria ya kuswali kuelekea sutra. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakitiwa mkuki pale mbele kwa ajili ya sutra. Kuna watu wengine wanaona kwamba mambo mapya sasa haya, sutra itakuwaje? Naam, iko sutra na imethibiti katika hadithi za Mtume na vitabu vya fiqh vimeeleza. Na pia hadithi inaonyesha kwamba msafiri anapunguza swala rakaa mbili mbili mpaka atakaporudi kwenye mji wake. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amesema, inna Bilalan yuadhinu bilayl, hakika Bilali anaadhini usiku.
Sababu bau ya dharfia, ay fi layl. Inna Bilalan yuadhinu bilailin ay fi laylin, hakika Bilal anaadhini usiku, kwa sababu anaadhini kabla tulu'i alfajr, qariban min tulu'i alfajr, kuonyesha kwamba adhana ya Bilal ndio adhana ya kwanza. Kama ikiwa adhana ya Bilal ndio ya kwanza kabla ya tulu'i alfajr, na yeye ndiye aliyezidisha akasema as-salatu khairun minan nawm, ndio hivyo. Lakini wengine walikuwa wanachuoni wanasema as-salatu khairun minan nawm ni adhana ya pili, na hali ya kuwa Bilal alikuwa akiadhini usiku. Kwa hiyo anasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fakulu washrabu, basi kuleni na kunyweni. Amri ya ibaha kwa watu waliofunga, wao wanakusudia kufunga, maadamu imeadhiniwa ile adhana ya Bilali ile ya kwanza, bado mnaruhusiwa kula na kunywa. Fakulu, basi kuleni, washrabu, na kunyweni, hatta tasma'u adhana ibni Ummi Maktum, mpaka mtakapoisikia adhana ya Ibn Ummi Maktum. Hatta tasma'u adhana ibn Ummi Maktum, mpaka muisikie adhana ya Ibn Ummi Maktum. Ikhtalifiana wanachuoni kuhusiana na jina lake, wanaosema kuna wanaosema ni Amru ibn Ummi Maktum, wengine wanasema ni Abdullah ibn Ummi Maktum, ni Abdullah ibn Qais al-Amiri. Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa ni mtu kipofu. Huyu alikuwa ni mtoto wa mjomba wake Khadija bintu Khuwailid, yule mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ummul mu'minin, ambaye ndiye mama wa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika watoto saba, sita Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaa na Khadija radhiyallahu ta'ala anha, ambaye ndio awwalun nasi imana, ndio mtu wa kwanza katika kuamini, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Huyu Ibn Ummi Maktum huyu ni mtoto wa mjomba wake yeye Khadija bintu Khuwailid na Abdullah ibn Qais al-Amiri, ambaye ni Ibn Ummi Maktum, ni shangazi kwa mjomba, ni mtoto wa mjomba yake Bibi Khadija. Kwa hiyo ni shemeji yake Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile. Ni katika watu waliosilimu zamani sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokwenda vitani, wakati mwingine yeye ndiye anamweka khalifa katika mji, kwamba utaswalisha watu, utasimamia watu, mambo ya mji utayasimamia wewe. Anamweka Ibn Ummi Maktum. Lakini pia alikuwa anakwenda vitani, na ndio maana alikufa katika vita vya Qadisiyah, kwa sababu yeye ndiye alikuwa amebeba bendera, pamoja na kwamba ni kipofu. Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raj harajun wala ala al-marid haraj, hapana vibaya kwao. Lakini pamoja na hivyo alikwenda vitani na akabeba bendera katika vita vya Qadisiyah na akafa katika vita hivyo, akafa shahidi mwaka 14 Hijiria. Pia kuna sema kwamba alirudi Madina akafa Madina, lakini alikwenda vita vya Qadisiyah. Vita vya Qadisiyah ilikuwa ni wakati wa Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardah. Kwa hiyo anasema mpaka msikie adhana ya Ibn Ummi Maktum, mashuhuri kwa jina la Ibn Ummi Maktum, mtoto wa Ummi Maktum, lakini jina lake ni Abdullah ibn Amir ibn Qais al-Amiri. Al-Amiri. Kwa hiyo inajuzu mtu kumpa kunia, kumnasibisha na mama yake akiwa ametangaa kwa hilo, na wale mwenyewe hajisikii vibaya, hakuna udhia, sikumbeza, ni katika mambo yaliyotangaa, inajuzu hilo, kama hivyo yeye anapoitwa Ibn Ummi Maktum na hali ya kuwa ni Abdullah ibn Qais. Nimesema ni Amr, lakini imetangaa Abdullah ibn Qais. Pia vile vile hadithi inaonyesha kufaa kuadhini au kujuzu kuadhini kabla ya kuingia alfajiri kwa ajili ya kuwatangazia watu kukurubia alfajiri, na pia vile vile kuambia watu watakula daku wale, na fawaidi nyinginezo. Kisha baada ya hapo kaja hadithi wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala Amesema Abu Sa'id, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha sami'tumul muadhdhina, mtakapomsikia mwenye kuadhini, au Kiswahili pia inakuja muadhini, mtakapomsikia muadhini, faqulu mithla ma yaqul, basi semeni mfano wa vile anavyosema. Katika riwaya imekuja faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhinu, semeni mfano wa vile anavyosema muadhdhin. Akisema Allahu akbar Allahu akbar, na itikia Allahu akbar Allahu akbar, lakini unaisikisha nafsi yako, sio unapiga makelele Allahu akbar Allahu akbar, ukafahamu hivyo kwamba kusema ndivyo vyote, si vyovyote. Ukisema kwa sauti unasema kusikiza nafsi yako, mfahamu. Lakini pia imekuja ubainifu wake, isipokuwa katika hayya ala mbili, hayya ala salah tunasema la haula wala quwwata illa billah. Katika hayya ala alfalah tunasema la haula wala quwwata illa billah. Hivi ndivyo inavyotakiwa kusema. Insha Allah darasa itakayokuja tutakuja kusoma babu istiqbali alqibla. Huu ni mlango wa kuelekea qibla, tutaanzia hapo. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad.
Na anauliza hapa aljamu baina sibabu muslim fusuq kisha na maneno haya.
Alikuwa mtukana mwanawe, na pia vile vile yafaa mtu kumtukana mtoto wake. Ndio maana Bilali ni mtoto wa Abdullah bin Umar, na ndio maana hakuna hadi ya kadhi kwa baba anapomtukana mwanawe. Masala ya baba na mwanawe ni vitu tofauti kabisa na watu wengine. Yaani sije kuona kwamba kwa sababu Abdullah bin Umar kamtukana mtoto wake kwa kuwa amekhalifu sunna, na wewe sasa uanze kutukana watu, matusi kabisa, kwa sababu fulani ambaye jambo fulani akakhalifu, la, au mkatukanana baina yenu. Sibabu almuslim fusuqun, sibabu almuslimi fusuqun, kutukanana na muislamu ni ufasiki. Wa qitaluhu kufrun, na kupigana naye ni ukafiri chini ya ukafiri, kufuru duna kufuru. Kwa hiyo kadhia ya baba na mwanawe, baba kumtukana mwanawe, hii ni kadhia ni tofauti, usifananishe na jambo lingine. Kama vile baba atakapokuwa amemuua mwanawe katika sheria ya Kiislamu, amemuua, hakuna haddi, hakuna kisasi kwamba na baba na lazima uawe, la, sheria ya Kiislamu inasema hapana. Au baba amemtukana mwanawe kwamba ni mzinifu, haambiwi leta ushahidi, la sivyo tutavuka bakora. Baba haambiwi hivyo, huyu ni mwanawe, mfahamu. Kwa hiyo hatapigwa haddi. Kuna tofauti baina ya baba na watu wengine. Na vile vile baba akichukua mali ya mwanawe, amekuja nyumbani kwako, bwana yuko wapi? Hayupo, ametoka kenge ndani, akafungua kabati, akachukua milioni 2 akaondoka. Au sariq mahakamani kwa kadhi, atakatwa mkono? La, hakuna jambo hilo, kwa sababu anta kasbun li abik, wewe ni pato la baba yako, wewe mwenyewe ni pato, ni mali yake, pato lake. Unafahamu? Haina maana kwamba mtu afanye taaddi katika la, lakini wewe mtoto ni pato la baba, na akikulea vizuri baba yako, zile amali za kheri unazofanya naye apata thawabu, ni pato lake lile, ni kasbi. Ama hadithi anta wa maluka li abika, kile kisa kilichokuja, kisa kile hakijathibiti kwa sababu ya Muhammad bin Abi Laila au Abdurrahman bin Abi Laila, imesahau al-ahdu laysa biqarib, lakini kisa kile kirefu ile haijathibiti, lakini maneno haya yana wajhi. Kwa hiyo tofauti inapokuja kadhia ya baba na mwanawe, usitaki kuifananisha na kadhaya nyinginezo. Ama mtu mwingine akimtukana mwenzake, kama ikiwa imefikia ni hadi masala ni kiwango cha kumtukana, kumsingizia uchafu, fa alayhi albayina, asipoleta bayina basi haddun ala dhahri, atapigwa bakora kwenye mgongo wake. Kwa nini unatukana watu? Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Kama اليوم 25.
الواحد هذه الليلة واحد، ها؟ واحد واحد. Sisi tusubiri saa 6 za usiku. Ikishaingia magharibi basi siku ya pili ishaingia. Na maana sasa hivi itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019. Wanaosubiri saa 6 za usiku basi wasubiri.